Naam, asante sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki, ambapo baada ya serikali kutoa agizo la kuondoa paa za asbesto nchini kutokana na ripoti kuwa asbesto inasababisha saratani ya mapafu, baadhi ya shule na nyumba za serikali zingali na paa hizo. Shule ya wavulana ya Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi ni moja kati ya shule hizo, huku wasimamizi wakiomba msaada wa kuzitoa. Clement Masombo anaarifu.
Huku serikali ikiendelea na mpango wa kuondoa paa zilizojengwa kutumia asbesto, baadhi ya shule kaunti za Meru na Tharaka Nithi zinazidi kukumbana na madhara yanayotokana na asbesto. Shule ya wavulana ya Chuka ni moja kati ya shule zinazoathirika, huku majengo mengi shuleni humo yakiwa na paa hizo. Paa za asbesto zimehusishwa sana na kusababisha maradhi kama vile saratani ya mapafu.
At the moment we are having challenges of the roof, which of course was constructed long time ago, asbestos, and therefore we are embarking on removing them because they have been found to be a hazard, especially when they grow old.
Ila changamoto ya paa hizo sio kwa shule tu, baadhi ya nyumba za makazi zingali hatarini, hasa nyumba zilizojengwa zamani na serikali. Julius Karoki, daktari katika hospitali ya Outspan mjini Nyeri, anaeleza uhusiano ulioko kati ya asbesto na saratani.
The most common is asbestos, which basically means having diffuse fibrosis of the lungs. The most other and more serious damage it causes the lung is causation of lung cancer.
Hata hivyo, kulingana naye, visa vya magonjwa yanayohusishwa na asbesto vimepungua kwa kiwango kikubwa kutokana na kuwepo kwa sheria za kudhibiti matumizi yake.
Asbestos and asbestosis is a very rare disease. In Kenya, it's not a very common disease that we find in our patients. It's a disease that is being wiped out based on policy changes.
Wasimamizi wa shule sasa wanatoa wito kwa wahisani kuwasaidia ili wabadilishe paa hizo.
So we are appealing for any assistance so that we can replace the roofing. Currently we have nine buildings in the tuition area with asbestos roofing.
Clement Masombo, KTN.